Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa Richter 4.6 lililopita usiku wa Julai 16, 2024 likitokea Nairobi, Kenya na kuzua taharuki kwa wakazi wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Hata hivyo, imeelezwa kuwa mbali ya kuzua taharuki, tetemeko hilo lilisababisha madhara. Kwa mujibu wa mjiolojia mwandamizi kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, Gabriel Mbogoni, tetemeko hilo limetokea saa 2:32 usiku jana likitokea nchi jirani ya Kenya. Akizungumza kutokea kwa tetemeko hilo, mkuu wa wilaya ya Moshi Zefania Sumaye amesema kuwa hakuna madhara yaliyoripotiwa hususan kuhusiana na tetemeko hilo. Mpaka sasa hakuna madhara yoyote ambayo yameripotiwa kuhusiana na tetemeko hilo la ardhi, amesema Sumaye. Wakizungumzia taharuki ya tetemeko hilo leo Jumatano ya Julai 17, 2024, baadhi ya wananchi wa Moshi wamesema walipata mshtuko baada ya kuona viti walivyokuwa wamekalia vikisogea. Jelos Makash, mmoja wa kazi wa kata ya Masalanga wilaya ya Moshi, amesema alishangaa kuona mitikisiko mikubwa umepita kwenye nyumba yao, huku baadhi ya vitu kama meza na viti vikisogea, na sasa wananchi wakawa wameshtuka kuhusiana na tetemeko hilo ambalo lilitokea nchi jirani na likapita katika wilaya ya Moshi Kilimanjaro.